Kubwa, sio pua herufi ndogo. UWE na pua herufi kubwa, sio pua herufi ndogo. Andika hiyo mtilimbani. Uwe na pua PUA kubwa, sio pua PUA ndogo. Simeeleweka? Very good. Msaidizi huwa ananielewa haraka, ndio maana Mungu alikupa kunisaidia. Ili unuse fursa, ili unuse fursa, unuse fursa. You have to smell, smell, nusa, nusa fursa, nusa fursa. Sasa tunataka wanaume wengi, ndio maana tulianza kiroho, tumesema husiana na nani? Kiroho tumesema tubu, okoka, pende Mungu wako. Kimwili buni mambo bwana, acha uzembe. Tumesema weka mkakati bwana, unaona nini? Hayo ya kufa wewe sio ya kwako, maana hukujileta, na Mungu hapendi mtu asiyepanga. Kiuchumi, mtu asiyepanga amekufa, hata kama yu hai. Dada, weka tabia ya juhudi, weka tabia ya juhudi. Koma nia, weka nia, koma ratiba, karatiba, koma moyo mgumu, sio ule wa Farao. Moyo mgumu sio ule wa Farao. Na hapa wengi tunafeli. Sasa niwaulize maswali machache, na andika hivi: muda wako mwingi unautumia wapi? Muda wako mwingi unautumia wapi? Muda wako mwingi unautumia wapi? Muda wako mwingi unafanya nini? Muda wako mwingi unafanya nini? Aha, alafu andika, usiupige mwingi kijiweni, upige mwingi shambani. Ndio tumekuja kuambiana hivi. Usiupige mwingi kijiweni, upige mwingi shambani. Hiyo ndiyo tuliyokuja kuambiana. Usiupige mwingi kijiweni, upige mwingi shambani. Mwanamume halali, andika mwanamume halali bwana. Bali hata kitanda chake ni halmashauri ya kikao. Mwanamume halali, bali hata kitanda chake ni halmashauri ya kikao. Chora ramani usiku saa 8 ivunje, rudisha hapo idemu, sijui geto, weka hapa, toa, niweke kaskazini au kusini, bomoa, weka, Jiko lile niweke mlango wa bati au aluminium, uvunja, leta, rudisha. Ehe, wale ng'ombe niwarudisha au niwapeleke kule, rudisha. Yaani usiku unaweza kufanya miradi 8. Yale mahindi yapigwe pigwe kesho Jumamosi au mpaka nikirudi toka Igunga. He, hiyo message zingine unaziandika saa 9. Kitanda cha mwanamume ni halmashauri kuu, ni kamati ya utendaji, ni sinodi, ni mkutano mkuu, ni kongamano, your bed. Na watu wakubwa kwenye Biblia walitoboa mambo yao kwenye kitanda. Soma Zaburi ya 6, nimekiloanisha kitanda changu kwa matatizo yangu na Bwana. Hezekia akakigeukia kitanda ukutani, au sio hivyo? Kitanda cha mwanamume ni halmashauri. Sikuacha macho yangu yapate usingizi kitandani mpaka nimpatie shujaa wa Yakobo maskani. Kitanda cha mchungaji ni halmashauri. Iwe ni uchumi ni halmashauri hapo hapo. Iwe ni kwaya kesho naifanyaje hapo. Iwe ni ibada nitafanyaje hapo. Mahubiri mezani huwa tunayaandika, ila kuyaandaa huwa ni kitandani. Piga makofi kwa Yesu wa Nazareti. Hii mezani tunaandika. Mimi jana sikuenda ofisini, niliwaambia msaidizi na katibu nitakuja Ijumaa jioni, na nikawaambia sababu sijaandaa nini somo. Nikalala likawa moyoni hilo somo hilo, si ndio hili hapa? Kwani ni baya? Lilikuwa moyoni toka mbinguni. Nikamwambia mama, asubuhi usinisumbue, ninaenda kwenye chumba cha maombi. Usikutane na wanaume hivi hivi. Unakutana na wanaume hivi hivi? Maombi. Akanambia unafanya utani na wenzako. Akanambia yaani ndio hujaandaa. Nikamwambia huyu hapa shahidi. Nikamwambia moyoni limeshaandaliwa, naenda kuliandika kibinadamu. Sawa? Unapoenda mezani kuandika mahubiri, kama hayapo moyoni, hutakaa utukomboe. Sababu ukishaanza kuandika unasema nani ni mtu wange? Nani aisome namba ile? Nani nikammalize? Si unaiandaa mezani? Sio wapi? Sasa kitanda chako ni halmashauri ya ndoa, halmashauri ya watoto, halmashauri ya uchumi, halmashauri ya kiroho, halmashauri ya kujitakasa kama Hezekia, halmashauri ya maombi kama Daudi, Zaburi ya 6. Yaani ni halmashauri. Hulali, unalala. Unalala umeshapata nini? Unatakiwa ujenge, ubomoe, ununue, uuze. Eti ili hii imeshakuwa tayari kuuza au bado? Mwanamume huyo. Bwana tusaidie. Halo. Wale wanaoniombea waamsheni, waambie nimeshaokoka, wataniombea kesho. Wapo wanaoniombea waamsheni. Halo. Mungu atusaidie. Si sawa eh? Nyosha mkono wa kulia juu kama we ni masikini kama mimi, ila kama ulishafika no problem. Kama ni masikini kama mimi nyosha juu. Sema, Mwenyezi Mungu, mimi nisiye na kitu, nisaidie mwanzo mpya, nione sawa sawa na nifanye sawa sawa kwa msaada wako, katika jina Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Piga makofi. Tunapona msaidizi. Na shetani ana akili. Wewe usiende, una mgonjwa. Wewe usiende, wanawekaje semina wakati wa mavuno? Wewe usiende, hii dayosisi haina utaratibu wa hekima, inapanga vitu vingi. Shauri yako. Kama unafikiri kanisani ni vingi, jaribu kwa shetani.
Kule ndio vingi maradufu. E, tulikuwa D, tunaenda E. Maana kichwa kinasema nifanyeje, au sio hivyo? Si ndio hivyo eh? Very good. Kwa hiyo tumesha narudia rudia,